London nyie. Lukuga. Hii ni London.
Yes, bana, mambo vipi? Bila shaka uko poa sana mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Leo ni tarehe 14 mwezi Juni 2025, moja kati ya the big events ambazo zimeshika headlines kwenye vyanzo mbalimbali na vyombo vya habari ndani na nje ya mipaka ya Tanzania is all about Diamond Platnumz shows from London, UK, United Kingdom na maisha Uingereza. By the way, siku ya leo Diamond Platnumz amefanya moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana. I mean, tunaweza kusema kwamba kwa kitu ambacho amekifanya siku ya leo basi he is deserved to be extraordinary artist in the world. By the way, amefanya show kwenye ukumbi wa The Albert Hall ambao uko London, Uingereza, ambao ukumbi ni mkubwa kusema kweli, na ukumbi ambao unasifika kwa kubeba events kubwa sana. Ni ukumbi ambao unajaza watu karibia 6,000, ni zaidi ya 5,500 na kitu huko. So tunasema kwamba a man ambaye amekuwa success sana kwenye hii industry ya muziki, na ukitaka kuzingatia Diamond Platnumz ni msanii kutoka Tanzania, msanii kutoka East Africa. As you know, East Africa ni moja kati ya zones za kutoka Afrika ambazo haziko widely sana kimuziki, lakini kuna baadhi ya wasanii wachache ambaye tunamwongelea ndo kama huyo Diamond Platnumz ambaye ameenda kuiheshimisha Afrika, ameenda kuiheshimisha Tanzania, ameenda kuiheshimisha East Africa nje ya bara la Afrika. Just imagine, ameenda kuiheshimisha Afrika katika bara la Ulaya. Just imagine, man ambaye amefanya kitu kizuri sana. Maua yote apewe Diamond Platnumz, maua yote apewe Baba Levo, maua yote apewe management ya Wasafi, maua yote apewe Romy Jones, maua yote apewe Babu Tale, maua yote apewe Mose Iyobo na watu wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine katika kushiriki kwa namna moja au nyingine kwenye ile show nzima ya Diamond Platnumz ambayo imefanyika siku ya leo, I mean siku ya jana, kwa sababu ni usiku wa kuamkia leo ndio imeisha show ya Diamond Platnumz kule London. By the way, tuna sababu nyingi sana za kumpatia nafasi kubwa sana au za kumpatia ufalme, za kumpatia heshima zote Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya siku ya leo. Just imagine msanii kutoka Tanzania ambaye nyimbo zake kwa asilimia kubwa, I mean kwa asilimia zaidi ya asilimia 80 anatumia lugha ya Kiswahili, ameenda kusimamisha, ameenda ku make full house katika ukumbi ambao uko London, Uingereza huko. Just imagine tunampatia heshima namna gani msanii kama Diamond Platnumz. Msanii Diamond Platnumz ameperform nyimbo nyingi sana, nyimbo ambazo ni kali sana na performance yake imekuwa nzuri sana kwa sababu ya maandalizi, I mean promotion ya show. Ukitaka kuzingatia zaidi ya wiki 3 sasa tangu ametangaza kwamba ataenda kufanya show London siku ya tarehe 13 Mei, I mean June. So Promotion ilikuwa kubwa sana, promotion ilikuwa nzuri sana. Yeye kama msanii mkubwa ametumia vizuri nafasi yake ya kufanya promotion ya show ya huko London, Uingereza. By the way, ukitaka kuzingatia ni kwamba amepandisha wasanii wakubwa, amempandisha Patoranking, amempandisha Paul, amempandisha Tiwa Savage, amempandisha wasanii wengi wakubwa ambao wanafanya vizuri sana kwenye hii industry ya muziki wa secular. By the way, tunampatia nafasi kubwa sana Diamond Platnumz licha ya kwamba hajaweza kufikia pengine malengo yake, kwa mfano kuchukua tuzo kubwa kama vile tuzo za BET. Ukitaka kuzingatia miaka kama 3 hivi ameweza kukosa tuzo ya BET, lakini kwa hiki ambako amekifanya leo kinakwenda kutengeneza historia kubwa sana kwenye hii industry ya muziki Afrika na dunia nzima kwa ujumla. And I'm sure kwa kitu ambacho amekifanya leo, kwa performance, kwa ubora wa performance ambao ameufanya leo, hizi level ambazo amezipita leo Diamond Platnumz ni level za kina Fally Ipupa ambao tunaamini kwamba tayari wameshakuwa wasanii wakubwa na malegend ambao wameenda worldwide zaidi. Ni level ambazo basi tunasema zinaenda kumkaribia pengine msanii kama Chris Brown. Unajua kwa ile level ambayo alipo Diamond Platnumz ukizingatia na ukimlinganisha na Chris Brown na wasanii wengine wakubwa, unaweza kusema kwamba basi tunampatia miaka kama 3 au 4 mbele, level ambazo wako akina Chris Brown right now ndizo level ambazo watakuwa Diamond Platnumz baada ya miaka 3 au 4, like 4 or 3 years later, basi tunaenda kumzungumzia Diamond Platnumz katika kile kiwango ambacho yupo Chris Brown pengine kwa kipindi hiki hapa right now. By the way, naweza nisiwe na maneno mengi sana ya kuongea, lakini heshima ambayo Diamond Platnumz ametuheshimisha kama taifa, basi anastahili heshima yake. Heshima yake inabidi izidi kuwa juu zaidi. By the way, kesho pia ame announce, ame address kwamba atafanya show Manchester na baadhi ya sehemu nyingine zaidi, but I think kwamba show hii hapa ambayo amefanya leo inaweza ikawa ni kubwa kuliko show ambazo atazifanya kesho na kuendelea, lakini kwa show ambayo ameifanya leo, basi ana deserve kuwa extraordinary artist of this world, of Africa, of East Africa. So kama tulishawahi kusema au kama mimi personally nilishawahi kusema kwamba Diamond hadeserve kuwa msanii bora, hadeserve kuwa msanii mkubwa, hadeserve kuitwa icon, hadeserve kuitwa msanii mkubwa wa Afrika. I was wrong, my guys. By the way, I was wrong, but now nakwenda kuchange kauli. I'm gonna correct my statement. By the way, Diamond ni msanii mkubwa, extraordinary artist, super artist, mega super artist. Ukitaka kuzingatia wale wasanii wakubwa ambao wako viwango vya juu zaidi, basi please usimwache Diamond Platnumz. He the best, he the one who chosen to be a savior of our continent. By the way, ni mmoja kati ya wasanii wa
One, two, three. I want to marry you. Everybody, I want to marry you. I call you. I want to marry you. Come on, I want to marry you. I want to marry you. Oh, I want to marry you. Twende kwa mama na mama yangu. Baby, Mama mtima nikueleze hapa chini. Nikupenda maradhi ya moyo tampenana sio mfupa sio kiboko asante sana. When you smile, when you smile, when you smile, baby, one more time, I want to marry you. What she said? I want to marry you. See, twende kwa baba na mama yangu. Go.
No,
Hii ni London nyie. Arajai, waambie hii ni London. Hii ni London. Hii ni London. Hey! Wekimwe, waambie ni London. London. Hii ni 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 London.
Otindi,